Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mbunge wa Jimbo la Kigoma Mjini na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe amesema kuwa wanasikia pato la taifa limekuwa na ni miongoni kati ya nchi 20 ambapo pato la taifa linakuwa kwa kasi, wakati anasikia malalamiko ya wananchi wanasema hali ni mbaya na vyuma vimekaza. Zitto amesema hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu takwimu za pato la taifa na kuongeza kuwa ni wajibu wa mchumi kujiuliza inakuwaje tuna pato la taifa linalokuwa, yani miongoni mwa nchi 20 duniani ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi sana, lakini wakati huo huo wananchi wanalia. Pato la taifa linakuwa na ni miongoni kati ya nchi 20 ambalo pato la taifa linakuwa kwa kasi kuliko nchi nyingine, lakini wakati huo huo mnasikia malalamiko, wananchi wanasema hali mbaya, vyuma vimekaza sana. Ni wajibu wa mchumi kujiuliza inakuwaje tuna pato la taifa linalokuwa, yani miongoni mwa nchi 20 duniani ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi sana, lakini wakati huo huo wananchi wanalia kwamba vyuma vimekaza, kwamba hali ni mbaya, amesema Zitto. Kwani sasa miaka ya nyuma tulikuwa hatutazami, na kwa kweli hata tulipotazama safari hii tumekuta miaka ya nyuma hakuna shida, yani mpaka mwezi Machi 2017 takwimu zilikuwa zinatolewa na serikali na takwimu ambazo unazikokotoa kutokana na hali ya uchumi na kanuni za uchumi hazina utofauti, zilikuwa sawa kabisa, lakini takwimu za mwezi Aprili, Mei, Juni zinaonyesha tofauti kubwa sana na ndicho kilicholeta mashaka, amesema Zitto Kabwe. Kwa taarifa nyingine kama hizi, hakikisha kwamba unabonyeza kitufe cha subscribe kwenye channel yetu ya Gilly Bonny Online TV, comment na kulike.